Ladies and gentlemen, bana mambo vipi? Mbele ya TV yuko Alex Ali 26 namba na nyuma ya kamera yupo Tino OG, mshikaji wangu wa nguvu, anafanya vizuri sana. Bana, leo niko na One Nation Gospel. Inafanya vizuri hapa kwetu kambini sana. Unyama ni mwingi, wametoa ngoma fulani imeitwa Happy Birthday. Wamemfanyia mshikaji mmoja ni tajiri Marekani. Kwa hiyo leo bana nataka tuungane nao, tuungane mimi na wewe kwa kuwauliza swali moja, wamejipanga vipi kwenye game ya mziki ya wa gospel?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Asha. Happy birthday, Happy birthday to you.
Bana, mambo ni aje?
Shwari.
Harakati?
Kama kawa.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Oya, ni aje?
Fresh.
Harakati? Labda niwasalimie nyinyi wote wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa. Jamani, mimi nimesikia kuwa mnaitwa One Nation Gospel. Hivi mnaweza mkatuambia maana ya One Nation Gospel?
Yep. Kirefu au tuseme kwa kutafsiri One Nation Gospel kwa Kiswahili ni kwamba ni injili ya taifa moja. Yeah.
Na labda mngetuambia kuwa hiyo One Nation Gospel mmejipanga vipi nyinyi kama nyinyi kuingia kwenye game ya kwaya?
Yep, kifupi ni kwamba sisi tayari tupo kwenye game na tulijipanga toka muda mrefu na tayari tunasonga mbele katika game yenyewe. Yeah.
Ya, nikija kwa dadangu hapo katikati, labda nikuulize kuwa umejisikiaje wewe kuingia kwenye kundi la One Nation Gospel?
Kiufupi nimejisikia amani sana.
Au sio?
Kama kawaida.
Labda ungetuambia maana, ungetuambia kabla hujawa One Nation Gospel ulikuwa kwenye timu gani?
Sikuwa kwenye timu yoyote ila nilikuwa naimba kanisani kama kawaida.
Kanisa gani?
Ezebu.
Ezebu. Sawa, hivi huoni kama kuna tatizo ambalo linaweza kukutatiza kutoka kwenye Ezebu kuja kuimba One Nation Gospel?
Hakuna tatizo kiufupi.
Kwa hiyo kule ni kama wamekuruhusu.
Ya, lazima waniruhusu maana hii ni kazi ni ya Bwana. Siimbi mziki wa dunia hapana, ni injili pia.
Ya, nikija kwa kakangu pale watatu, labda ninakuuliza na wewe unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter. Mbona Peter kifupi sana, kwa nini?
Ndio jina langu.
Au sio? Ya, labda nikuulize bro, unajisikiaje kwa kwenye t-shirt ya One Nation Gospel?
Najisikia fahari sana.
Au sio? Katika hii One Nation Gospel una nyimbo ngapi kwenye One Nation Gospel?
Nilizoimba. Nafikiri tuna EP ambayo ina nyimbo 6. Imeimba kwenye nyimbo 4. Yes.
Na hiyo EP inaitwaje?
Nifurahishe.
Nifurahishe. Labda kwa dadangu kidogo, sorry jamani watazamaji, lakini bado niko pale pale. Labda kwa dadangu ungejitambulisha nawe kwa majina ili wakufahamu.
Ya, naitwa Swaze.
Swaze.
Yeah.
Mbona kama jina ambalo linaitwa kiuswazi sana hivi? Why?
Ya, ndo jina langu hilo kifupi. Yeah.
Labda na wewe ningetaka kuuliza, mmetoa nyimbo ya IP ambayo inaitwa Nifurahishe. Hii nyimbo zote hizo za hiyo IP mshazifanyia video?
Bado ila ndo tunajiandaa kufanya video.
Okay. Na mmepangilia location hiyo ya wapi?
KG huko.
KG ndo wapi?
Tunaenda tu Kigoma hapo karibu tu. Yeah.
Na labda mngetuambia kuwa mnaenda Kigoma kufanya kazi kwa nyinyi kama One Nation Gospel. Labda mngetuambia msimamizi wenu ni nani? Kama hivyo.
Yeah, tuseme kwamba labda niulize kwa mtangazaji, msimamizi wa mipango ya shooting au msimamizi tu wa kundi zima?
Msimamizi management ambaye anafanya hii One Nation Gospel kusonga mbele.
Msimamizi ni Sefania.
Sefania. Hivi kitu gani ambacho kilimfanya Sefania akatishika sana uimbaji wenu mpaka akasema nao lazima niwachukue vijana hawa wanifanyie kitu?
Kwenye YouTube channel yangu.
Ya, niseme kwamba sikio lake lilisipitisha kwanza kwamba sisi tunaweza. Ndio maana akatusikia na akasema kwamba wako vizuri, akaamua kutuchukua. Yeah.
Labda niulize bro pale. Hivi ni mara yako ya kwanza kuimba au ushawahi kuimba before?
Nishawahi kuimba sana. Nishawahi kuimba sana ndio.
Kwenye timu gani?
Mimi nimeanza kanisani kwenye kwaya ya Chipukizi. Ikafika wakati kwamba tukawa na kundi inaitwa Morning Glory. Kuna wimbo mmoja tuliotoa pale na hatimaye kuna ministry baadhi ambazo naenda kujiunga nazo, na leo nipo kwenye One Nation Gospel.
Sawa. Swali labda niulize katikati yenu nyinyi, nani kiongozi? After management lazima kuwe wa chini, alafu lazima kuwe msimamizi ambaye amesimamia kwaya hii. Nani kiongozi katikati yenu?
Ya, nafikiri unavyotuona majibu yanajileta yenyewe. So mimi ndio kiongozi namba 1.
Ya, na labda nije kwako wewe kiongozi.
Alafu
Labda ungeniambia kuwa kwa hii game ambayo ipo kambini, kwa sababu nadhani kabla nyinyi hamjaanza kuna waliotangulia, mmejipanga vipi hapa katikati?
Hii ni kazi ya Mungu na lengo ni moja tu, kutangaza Injili, sio kwamba ni kwa ajili ya mashindano, hapana. So sisi tunahakikisha kwamba kile ambacho tumeahidiwa tufanye tukitimize. So ni kazi ambayo ni endelevu, kitu kama hicho.
Sawa, labda nije kwa dadangu hapo katikati. Hivi unatamani uimbe kama nani kwa hapa kwetu Tanzania au hapa kwetu ndani ya kambi? Unatamani uimbe kama nani?
Kama nani, ni basi kama Christina, yani mtu wa kimataifa, yani nifike viwango vya juu ambavyo siwezi kusimulia.
Au sio? Blaza, labda nije kwako wewe na wewe. Tajiri hapa nakwambia huwa haji kushindana kwenye game ya kwaya kwa sababu ni kazi ya Mungu. Sawa. Hivi labda unaweza ukafikiria wewe kuanza kwaya au mlivyotoa hiyo IP moja, mnajipanga vipi kufanya collaboration na wanakwaya wenzenu?
Yeah, collaboration tunaiandaa kwa sababu tupo kwenye harakati ya kutangaza Injili. Na lengo zaidi ni kutangaza Injili mbali, si kwa kambini tu, bali hata waliopo hata vijiji jirani hapo wasikie Injili ambayo tunaifanya, na kikubwa zaidi ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Sawa, tukija kwa wewe kiongozi, kwa hapa kambini wewe kama wewe unajipanga na kufanya collaboration na timu gani?
Hapo kwa timu ni kwamba tu wote ambao watakuwa tayari na ambao watakuwa vizuri tutawaelewa, tutafanya nao collaboration. Yeah.
Sawa, mmetoka hapa kama alivyosema dadangu pale, mmetoka hapa mnaenda Kigoma kufanya location ya nyimbo zenu hizo. Kwanza ni nyimbo ngapi tena?
6.
Nyimbo 6.
Yes.
Na labda ningetaka kujua katika hizo nyimbo 6 mtunzi wa gani nani?
Mtunzi inategemea kwa sababu unajua ni kundi, mtu anaweza akapata idea akaleta tukachangia, lakini kuna katikati yetu kuna watu wametunga nyimbo 2, nyimbo 3, na akatoa idea kwenye wimbo fulani ikawekwa, kitu kama hicho. Ina maana sote tunatunga kwa jumla. Yeah.
Dadangu pale, wewe kabla ya kuwa mwanakwaya ushawahi kufikiria kuandika nyimbo yote ya kimungu?
Yeah, nishawahi kufikiria.
Ushawahi kuandika yote ile?
Niliwahi kufikiria, lakini sijawahi kuandika.
Kwa nini?
Hamna sababu yoyote, ni vile tu sijaamua. Yeah.
Sawa, ikitokea kwamba bana hii hapa gospel mnafanya kama kazi, ikitokea kiongozi wako hayupo, umebaki wewe na kundi, unaweza ukajilinda vipi kuhusiana kundi lako liende mbele?
Nitajipiga vita, lazima nijifunze kuandika hapo.
Utajipiga vita?
Yeah. Nitajifundisha mwenyewe mpaka nijue.
Sie. Tuje kwa tajiri wangu pale, labda nitake kujua kwako swali la kizushi, na wewe pia ushawahi kufikiria kuandika nyimbo yoyote?
Yeah, nimeshaandika baadhi ya nyimbo.
Nyimbo ngapi?
Zipo nyingi, siwezi nikazihesabu, maana kuna nyimbo ambazo tayari zishaimbwa na zingine bado zipo kwenye daftari, zingine bado zipo kichwani.
Tukija kwenye IP ambayo umetoa, wewe umeandika nyimbo ngapi? Nyimbo ngapi?
Kama kiongozi alivyosema hapo kwamba kuna nyimbo mtu anaweza kupata idea lakini asienezee idea nzima.
Ikaja pale tukachangia kundi tukamalizia. Yeah, kwa wimbo ambao niliumalizia peke yangu bila idea ya kundi ni wimbo mmoja kwenye kundi. Lakini kuna nyimbo zingine ambazo tumechangia idea watu wote.
Na hiyo nyimbo alisimamia nani?
Kusimamia katika utunzi.
Masuala ya utunzi, location, kila kitu cha ambacho kimehusiana na hiyo nyimbo mpaka itoke.
Kikweli kwa upande wa utunzi tulihusika mimi na ndugu hapa Peter, na katika mambo ya location alihusika ndugu Jonas ambaye ni meneja mdogo hapa kwetu kambini Nyarugusu. Na maana yeye anamwakilisha yule jamaa. Yeah.
Kwa hiyo mna meneja mdogo hapa kambini? Huyo anaitwa nani tena?
Jonas.
Jonas. Hivi mlijisikiaje nyinyi location yenu ya kwanza? Hamna chochote mlichokipata kwenye location yenu ya kwanza hiyo kama changamoto vile?
Changamoto lazima zilikuwepo kwa sababu tunajua ilikuwa kazi ya kwanza, so tulikaa chini tukaangalia, tukaona madhaifu na tumeahidi kujifunza zaidi kutokana na yale madhaifu ambayo tuliyaona. Yeah.
Dadangu, kitu gani ambacho kilikukera location hiyo ya Happy Birthday?
Hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo kiongozi hapa anadanganya kuwa kulitokea changamoto.
No. Si unajua mitazamo iko tofauti, kila mtu ana macho yake. Yeah, labda kwa upande wake anaweza akajibu hivyo.
Kaka pale.
Ya, changamoto zilikuwepo kama kwa upande wangu, kwa sababu siku yenyewe ya kushuti nilikuwa busy sana. Ya, kiasi kwamba sikujiandaa vizuri kabisa kuhusu maandalizi ya shooting.
Labda ningetaka kujua katikati yenu nani mwenye ameshakuwa na uzoefu kidogo wa nyimbo kama mbili au tatu, uzoefu wa kwenda location.
Nafikiri sote ni wazoefu kwa sababu waimbaji wa makwaya washashuti shuti sana.
Nyinyi wote. Sasa mbona kama una baridi hivi?
So mimi bado sija kushuti, ndio nyimbo yangu ya kwanza hiyo.
Hiyo Happy Birthday ndio ya kwanza.
Nimezoea tu kuimba, audio zinakaa hapo, lakini kukaa mbele ya kamera kushuti video ndio ulikuwa wimbo wa kwanza Happy Birthday. Yes.
Na labda ningependa mumfikishie tajiri wenu ambaye amewasimamia masuala ya gospel, mumfikishie ujumbe mmoja.
Kwamba tunampenda sana tu. Na tunazidi kumwombea na tutazidi kumfanyia vizuri. Hatutomwangusha.
Na mwambie kuwa mmejipanga vipi kuhusiana na kutokumwangusha.
Ya, ni kwamba kwanza Mungu ambariki na ametuchagua kwanza, hajakosea. Maana tupo serious na kazi yake. Alafu zaidi Mungu ambariki wanachokifanya. Kwa njia maana anagharamika kutugharamia pia. Kwa Mungu amzidishie kwenye kazi yake kule. Na awe na matumaini na sisi tu kwamba tupo naye na hatuwezi tukamwangusha kwa lolote. Kama ni kujiandaa, tuzidi kujiandaa zaidi hapa. Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kama hamna siku nyingi sana toka muingie kwenye gospel.
Sawa.
Labda mpo ndani ya mkataba au?
Yeah, tupo ndani ya mkataba. Yeah. Kama tulivyokuambia tuna boss na mkataba upo kabisa. Kwa hiyo kila kitu kinafuata sheria.
Labda tungetaka kujua kwa sababu unajua sisi wana media kidogo ni wambea wambea kidogo. Tungetaka tujue kama katika mkataba wenu mliahidiana shilingi ngapi?
Na kiufupi hapo ni siri yetu. Yeah. Ila kulipwa tunalipwa. Tena la ndefu huwezi kucheza. Yeah, ila ni siri yetu.
Sawa. Mimi nadhani kwamba tungetaka tujue katikati yenu nyinyi labda kuna aliyeolewa au aliyeoa.
Yes, kama mimi hapa nina mke na mtoto se. Yeah. Kwa hiyo kwa wanaonitazama ujue nafasi haipo kabisa. Kitu kama hicho.
Ya bwana, kiongozi akwambia kama yeye upande wake anaye mke. Kwa hiyo kwa wanaomtazama kwa muda huu, bana, mlango amefunga kabisa yani. Kwa dadangu pale.
Ya, mimi sijaolewa ila mchumba ninaye.
Mchumba unaye ila hujaolewa bado. Bro pale.
Yeah, kwa utukufu wa Mungu nimeoa siku mbili tatu hapa nyuma tu na mke wangu ni beautiful sana kwa I don't need anyone.
Dadangu pale, wewe umejisikiaje hao washikaji kuoa mbali na nyinyi?
Nilikuwa najisikia faraja maana hata hivyo sikuwahi kuwa na mpango wa kuolewa nao.
Maana mimi tayari nishachaguliwa.
Asante sana. Sawa, labda ningependa nisikie kauli yenu ya mwisho kutoka kwenu.
Ya, sasa niseme kwamba hii ni timu ya Injili na tumeahidi mambo mazuri mbeleni yanakuja na tunajiandaa vikali sana. Labda tuambie watu kwamba endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu, andika tu One National Gospel utatupata.
Yawezekana we ni tasa hujazaa, umezunguka popote, jibu hakuna. Ebu futa chozi, acha kulia, Yesu huruma akutazama.
Giza njiani, neno lake litakuangazia. Unapokosa chakula, Yesu ni mkate wa uzima. Unapokosa mavazi, atakuvika.
Nitenge na upendo wake Yesu. Je, ni njaa au magonjwa? Sioni cha kunitenga naye.